Punch alilikumbatia toi hilo kama mama, alilibeba kila mahali, alililaza karibu naye kwenye theluji, aligroom kama tumbili halisi. Picha zake akiwa amekumbatia toi hilo zilianza kuzunguka dunia, kutokea Japani, Marekani hadi Afrika. Hata mimi hapa Tanzania nimezipata. Watu waliona ndani yake kitu cha kibinadamu sana. Je, alikuwa na huzuni? Je, alikuwa mpweke? Je, toi anaweza kuchukua nafasi ya mama? Wataalamu wanasema wanyama jamii ya primates wanaweza kuonyesha hisia, wanaweza kuonyesha mfadhaiko, wanaweza kuonyesha upweke. Na Punch alikuwa mfano halisi wa hali hizo. Mwezi Februari mwaka 2026, Punch alikuwa kileleni kwenye umaarufu, alikuwa ana trendi wiki iliyopita hiyo. Wageni walijipanga kwa foleni kwenda kumuona, lakini nyuma ya umaarufu swali lilikuwa bado halijajibiwa. Je, ataishi maisha yake yote kama mgeni? Kisha kuna kitu kilitokea. Klipu mpya zilianza kutrendi zikimwonyesha tumbili jike akimsogelea Punch. Hakumpiga, hakumsukuma, alimkaribisha, akamruhusu ampandie mgongoni na alimlinda dhidi ya tumbili wa korofi. Mashabiki walianza kumuita New Mom, na kwa mara ya kwanza Punch alianza kupunguza utegemezi wa toi lake. Alianza kucheza zaidi, alianza kushiriki grooming, alianza kujifunza lugha ya kundi. Leo Punch ameendelea kujiunga na makundi mengine ya tumbili katika zoo hiyo.